Confirm your code. This is not fabricated. Kioi akamwambia I confirm, ameconfirm ashapata pesa. I'll give you feedback asubuhi kesho. Bado tunaenda. This is Kioi. Okay, before I program myself for tomorrow, sawa. Ndio hiyo Kioi. It's only 12, I only have 12 minutes. Trying to see who can send me. Huyu ni mama ndo anaongea naye hapa hivi so that they talk. Twende. That's Peter Kioi. No, only that for sure I decided kucharge, sijui kucharge, kuchanga on my platform. If ni kuchanga ningemaliza kitambo. Huyu mama akamwambia then let me try get the 8K. I'm grateful. Aya. Ndio hii. Hii ni namba Peter Kioi ingine najua, hii ni namba Peter Kioi WhatsApp, I know. Hii ingine nataka mama delete jina Peter Kioi alafu ibaki tu namba pia ni watumie mtaona. Peter Kioi ndio hiyo. Ndio, I'm telling you niko na 5200 plus utume 2K. Hii 5200 ni ya mtu alitumia Peter Kioi umama. So Peter Kioi alikuwa anataka mama mtumie 2K nyako nayo ikuwe 7K so that aende live jioni. Unaelewa? Sasa uko na how much? Ambia hata skizeni. Kioi anamwambia ambia hata family members wa kuhelp 20K. Oh mwadhani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Watumie hiyo 30K, watumie hiyo 30K once, mchango tuanze. Hakuna mtu atakuja kwa mchango bila kabla hajalipwa. Imagine sahii kila mtu kwa platform analipisha. So hizo ndio mjua. So akarudi akasema someone has sent me 5200 yako. Oh, so hiyo 5200 nilimwambia unaweza chukua hiyo then tutaweka kwa hesabu. Alafu akarudi akasema hiyo watumie. So nikamwambia mi sina, nikamtumia yangu ya M-Pesa kumwambia sina balance.
Pull up, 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 pull up. Chill, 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 chill. I didn't know about this. Someone send him your 5,000.
Alisema someone has sent me 5200 yako. So sasa nilimwambia sina, sikuwa na anything. Nikamwambia hiyo, so akauliza ile kwa Don walikupea ngapi jana? Nikamwambia 2000.
Anakuuliza ulipewa pesa ngapi kwa live yangu.
So nikamwambia ni 2300. So akaniambia na nimtumie hiyo 2300 na mi nitume this 5000 na yeye atume 5200 wakuje. Ile 5200 alisema yuko nayo amepewa. So ndiye akasema jana Don anasema ulitumiwa 2300 wewe na pesa ulichangiwa na Don usiku. So nikamwambia if I would not, if I had I would not hesitate. Not at all, sijapata anything from jana. Sasa hiyo ni jana. So usiku jana kwa Don si ulipata pesa? Lies, nilikuwa hapo na sio account ulipata pesa. Sasa nataka nikuhelp, umeanza uongo.
Sasa we, pause, pause and tulia tu guys. We have the screenshots. I'm showing you the screenshots. They are there. Nimetumia kila kitu. Ni venye siku there are many. I didn't take time to go through them. The evidence is here, I'm showing. Mimi mnajuanga mimi evidence iko kwa karatasi. So let me give you a brief history. Ni wapi? Unaelewa? There's a problem that she has. She first approached me and I said, hebu kuja ongea na wenzako, Wakenya wenzako wenye wako nje, cause me I don't know these things. They will advise you on what to do. So what did I do? I gave her a platform. Peter Zamunda was here. M was here. Sijui akina nani walikuwa hapa hivi. Nikasema hebu huyu ni dada yetu yuko majuu, she has a problem. Can you listen to her? It's not always just about money. Maybe nyinyi watu mko na idea, mnaweza mpatie yenye anaweza fanya imsaidie. Peter alikuwa na malinga hapa tu hivi anasikia tu ana malinga. Unaelewa? The second time I brought her, watu walikuwa hapa hivi wengi usiku. Mnakumbuka Bazenga venye alileta vita hapa hivi.
Unaelewa? Nikasema, you guys, this lady needs help. Kama mtamsaidia ni sawa, kama mtamsaidia ni sawa, but mimi ninawaachia nyinyi watu wa majuu because she's not in Kenya. Nyinyi watu wa majuu ndo mnaelewa what she's saying. Me, I don't understand. I think someone came through for her. Akamtumia sijui some 2300, wengine walipromise watamtumia. So Peter alikuwa anasikiza. I think Peter akamvuruta kwa live yake. Mimi nikaenda nikampata kwa live ya Peter. Nikamwambia Peter, by the way, it's true she has a problem. But kama tunaweza sikilizana, TikTokers wengi tushikane pamoja, then we come through for her, it will be okay. This lady has talked, I think, to Nyakwar. She has talked to Big Daddy. She has talked to MC Chris. Unaelewa? Paka pia alishaanza kuongea na Peter. So stories za do mimi sikuwa najua. She approached me later akisema, Don, Peter ananiomba hii pesa and anisaidie. I was so disappointed. Nikasema okay, me I don't mi sijui kama unataka kusikizana naye akusaidie, sitaki kuingililia. As long as maybe umepata usaidizi. So I didn't know what was going on. Later on the lady told me that Peter amepostponed mchango yake kumsaidia kwa platform. Then nikasema ai, nina sense danger kidogo. Then I told her, ebu acha tuone kama atakusaidia. So leo venye story ya Dragon imekuwa kwa live ya Chicha and nikaona Mwiti hapo hivyo. Then I asked Mwiti, Mwiti, I want to ask you a question and I want you to be very honest with me. Has Peter sent you any money for the past 5 days? Hii pesa ulitumia Peter ni 5 days ago ama 4 days ago?
Acha nikwambie date. 21st.
21st. Today ni, leo ni 20, leo ni 23rd. So that's like 2 days ago, right? Hiyo ni siku two, I think 2, 3 days ago. Unaelewa? Then Mwiti akasema hapana, Peter hajanitumia pesa. Hapo ndo nikakasirika. Nikasema what? But niko na evidence Peter akisema ametumia Mwiti pesa na ametumia Githaiga pesa ili wasaidie umama. Hapo ndo nikachemuka. Nikasema yenyewe then Peter is not a good person. Nikamwambia Peter, then bro, you are not a good person. Mbona unacon ule mama na unajua vizuri sana ule mama ako na shida. Hana mbele amefika. Oh, this lady even called me juzi akilia. Nikasema I do not know how even to help her. Mimi mwenyewe kuna msichana rafiki yangu alikuwa anataka kumsaidia. Akaniambia, Don, me I can help this lady. If you can be, kama unaweza kwa guarantor wake, nipatie logbook yako, sister yangu akuja achukue tuandikishane, nimpatie pesa, akishapata kazi. Cause alisema akipata kazi she will refund. This is a very learned lady who has a problem. Wala shida zake mtasikia baadaye. Then nikakaa chini nikasema, hey, wacha nifikirie kwanza because I do not know her in person. Sitaki kuchukua risk kuja niirambe baadaye. Naelewa. So nikasema let me give it time. Kumbe Peter ameenda ashacon mama. Alafu Peter alikuwa hapa akisikia watu walikuwa na question huyu mama wakimuuliza, okay, wewe venye unataka tukusaidie uko na ngapi? Then she said hapa kwa live, kuna kazi nilifanya and I earned some $300. Unaelewa? That is what she said. She said I worked somewhere and I got some $300. Kumbe Peter yuko hapa anasikia. Na si ulisema kwa Don kuna pesa uko nayo. So Peter also wants that money from her. Ile 2300 nyuma mama alitumiwa, Peter bado anataka hiyo 2300. Honestly Peter, Peter Kioi. Peter. So hizi ndo my evidence. Umoja mimi kama kawaida ni Mr. Evidence, mutanitusi, I don't care. Mutanichukia juu naombeangu kweli, hiyo ni shida yenu. Wacha sasa tuonyeshane evidence. Mimi kama kawaida evidence wangu iko kwa karatasi. Wacha niende chai nipige picha evidence.
Auntie, we una shida, unahitaji pesa. Kwa nini tena utoe pesa upatiane mtu na unahitaji hiyo pesa? Hmm? Kwa nini ulitoa pesa ukampatia Peter na we mwenyewe unahitaji hiyo pesa? Maana hiyo unahitaji mchango uchangiwe ili upate pesa ikusaidie. Kwa nini utoe tena pesa ulipe mtu?
Alikuwa amesema ati atairudisha once kwa hiyo mchango. So that's all I had.
Ah, okay.
Hiyo ndio nilikuwa nayo.
Kumbe Kenya mambo ni hivi. We, sisi watu wa Mayolo tunafimwa udadeki.
So alichangiwa hapa hivi alafu akaenda tena kuonga like kupatia mtu ili tena achangiwe pesa ingine.
Sasa hapa alichangiwa 2,000 na mia something. Ama maybe anaweza jiongelelea. Nyabara, hebu jiongelelea.
2300, 200, 2300.
Yeah.
Na Peter alipewa pesa ngapi?
11,500.
Na wewe ulikuwa unahitaji mchango wa pesa ngapi?
Kumbe hizi platform huwa zinalipiwa ndio wafanye mchango.
We, nimeshtuka.
Mi nimechoka na TikTok, nimechoka na TikTok kwa sababu hii ni kitu genuine, ni kitu tunaweza saidia huko hayuko, hali yake pia ya afya si mzuri, ako na mtoto wake huko mkubwa. Ni kitu tu tunaweza msaidia, lakini kumbe hizi platform zinalipiwa hiyo.
Sasa mimi niko na sasa unataka hiyo 2000 whatever thousand $2000 ya kukurudisha nyumbani ama ya kukufanyia nini?
Yeah.
Maana mimi hata sijui.
Ya kulipia work permit.
Aya, kulipiwa permit.
Ah, Nyabari, just open your camera, don't shy away. So meet the one, wacha nikwambie, huyu mama amejaribu. This story has been trending. Ya paka hata mimi nanikujanga hapa nachoka. Unaelewa?
Yeah.
There's a mimi namwambia hata kwa simu like Nyabar, like I'm anakurumia but it's tiring. This lady kuna zingine hata siwezi sema. This lady has talked to some people na the response amepata. Unaelewa? Most of the times she calls me and she cries. Mpaka anashangaa atasaidiwa namna gani. I've talked to people here. Paka mimi nilikuwa nimesacrifice nikasema ama nichukue tu logbook yangu cause Sky amesema anaweza mpatia hiyo pesa. Anaweza achukue hiyo cause she needs to get sijui a visa and apate job cause alisema hata mtu akimsaidia apate hiyo job alafu aregeshe back.
Yeah.
Unaelewa? Yeah.
Uko US?
So hizi ndo evidence.
St.
Muongee nikuonyesha evidence.
Lucia, Caribbean. Caribbean.
A Caribbean. We,
Niwacha nijeke big screen. Naweza jeka aje big screen? Aya.
Kuna siku
So wacha.
wacha tumie.
niliuliza mtu wa majuu akiweza kuja hapa akiwa na shida atasaidiwa? Kwa sababu pia mtu ako majuu anaweza pata shida. I asked that question several times.
So first of all, wacha nianze na hii message. Peter Kioi alisema ati ajuu mama, ati it is not him that was talking to the lady. First of all, wacha nionyeshe evidence yenye Peter Kioi alitumiwa pesa. 8,000 first. This is it. Hii ni namba Kioi. Hiyo code mnaweza confirm. Kuna venye mnaweza confirm your code. This is not fabricated. Kioi akamwambia I confirm, ameconfirm ashapata pesa. I'll give you feedback asubuhi kesho. Bado tunaenda. This is Kioi. Okay, before I program myself for tomorrow, sawa. Ndio hiyo Kioi. It's only 12, I only have 12 minutes. Trying to see who can send me. Huyu ni mama ndo anaongea naye kwa hivi so that they talk. Twende. That's Peter Kioi. No, only that for sure I decided kucharge, sijui kucharge, kuchanga on my platform. If ni kuchanga ningemaliza kitambo. Huyu mama akamwambia then let me try get the 8K. I'm grateful. Aya. Ndio hii. Hii ni namba Peter Kioi ingine najua, hii ni namba Peter Kioi WhatsApp, I know. Hii ingine nataka mama delete jina Peter Kioi alafu ibaki tu namba pia ni watumie mtaona. Peter Kioi ndio hiyo. Ndio, I'm telling you niko na 5200 plus utume 2K. Hii 5200 ni ya mtu alitumia Peter Kioi mama. So Peter Kioi alikuwa anataka mama mtumie 2K nyako nayo ikuwe 7K so that aende live jioni. Unaelewa? Sasa uko na how much? Ambia hata eskizeni. Kioi anamwambia ambia hata family members wa kuhelp 20K. Oh mwadhani.
Ambia hata family members wa kuhelp 20K. Tulipe these people, then utawapea back after mchango. Unaelewa? Sijui ni namba gani. We nani yenye habari? Hii ni namba gani Kioi alikutumia?
Sijui ni namba ya nani aliweka tu hiyo. After hiyo umejua ndio hatukurudi kuongea tena.
Ama alikuwa anataka umtumie, labda alikuwa anataka umtumie tena kwa hii namba so that wacha tutaconfirm hii ni namba ya nani. Unaelewa? Mmoja anapendanga kufichanga evidence na kiwa nadhani ni mjanja na sisi ndo machokora wakubwa tulijifunza ujanja kitambo. Aya, ndio, okay. Hiyo ni sha nini, tunaenda bado. This is Kioi. Sasa nataka kukuhelp, ni kuhelp umeanza uongo. Anaambia mama ameanza uongo because he's not getting any more money from the lady. Unaelewa? He's not getting more help from the lady. Bado tunaenda. Asikia sasa venye anasema, wewe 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 na pesa ulichangiwa na Don usiku. Unaona venye anakuwa mkali. Wewe, in Peter's voice, wewe na pesa ulichangiwa na Don usiku. Au mama akamwambia haki, if I had I will not hesitate, not at all. Sijapata anything from jana usiku. Jana kwa Don si ulipata pesa? In Peter Kioi's voice. Aya, lies, unaona? Lies. Nilikuwa hapo na pseudo account Peter ukapata pesa. Ndio hiyo. Nilikuwa hapo na pseudo account ukapata pesa. Karibu ambie mama Kino wewe. Aya, tunaenda Kioi. And hiyo, but it's not funny guys. Hiyo 2200 watumie na mimi nimtumie this 5200 at least wakuje. Yaani Kioi paka 2200 bwana. Yenyewe JD ni noma. Aya, twende. Jana Don amesema ulitumiwa 2200. Hey, kumbe ikiwa anakujanga tu kunichunguza hapa polepole. Wewe na pesa ulichangiwa na Don? Aya. Ndio ikiwa ana confirm. He is confirming someone has sent me 5200 yako. Mwenye alitumia Kioi 5200 imeenda. Imeenda maji. Imeenda. Aya, huyu ni response ya huyu mama. Ah, tunasonga bado. Ndio ina baada anasema na pesa ulisema unalipwa Wednesday. Woi! Woi! Yaani Kioi baada alikuwa anategea pesa mama alipwe. Kwa Don walikupatia jana ngapi? Enyewe niko na monitoring spirits kwa live yangu. Mshinde katika jina la Baba. Someone has sent me 5200 yako. Ah, ndio hiyo. Haya, ndio huyu tena. Sai kila mtu kwa platform analipisha. Sai kila mtu kwa platform analipisha. Mimi pia sasa inabidi nianze kulipisha. Kumbe TikTok, this is the business you do. Okay. Sai kila mtu kwa platform analipisha. Huu ni Kioi amesema. Huyu mama akamwambia Peter, please help me out. Nitakutumia as we are online. Haki sina any money. Si ulisema kuna pesa una wait 36K ulipwe leo Wednesday. Haki Nyabar, Mungu amekusaidia 36 hii pesa kama ulipata afadhali hujatuma. Endelea. Peter ndio huyo. Ah, ndio huyo. Ah, ndio Peter bado. Watumie hiyo 30K. Watumie hiyo 30K. Once mchango tuanze. Cause hakuna mtu anataka kukuja kwa mchango kabla ajalipwa, imagine. Sai kila mtu kwa platform analipisha. Sai kila mtu kwa platform analipisha. Kino wewe. Aya, karibu aseme Kino tu ilibaki kidogo. Ah, ndio hiyo. Shida ni wengine wanataka uwalipe. Huyu mama alimwambia please Peter. Shida ni wengine wanataka uwalipe fast. Guys, mwangalie comment nani kama kuna Githaiga kwa guest mwiti pandisha. Ulisema uko na 36K unalipwa, si tuwatumie tu once na tufanye mchango tumalize hizi mambo. The more watu celebrity tunakuja, the more people wana join na wanatoa pesa. Hebu sikieni kwanza. Kumbe hii celebrity TikTok itawamaliza. The more watu celebrity tunakuja, the more people wana join na watatoa pesa. Kumbe Peter Kioi ni celebrity. Well, okay. Sacrifice uwape this 30K. Once leo jioni tuingie live wote tumalize mchango.
By Sato, the more wanakuja na watu, more pesa unapata. Hii ni kama ni uganga ama ni nini? Huyu mama akamwambia Peter, kindly, Peter, kindly, they asked to send you as tunachanga the first amount, zikifika nitakutumia nikiwa online please. Aya, ndio hiyo. Akio ndio hiyo. In my platform ukuwa na watu kama 1.2K. Guys, rudia. In my platform ukuwa watu kama 1.2K inamaanisha 1200 na kuendelea. Ya Mwiti, ya Mwiti, ya Mwiti, ya Mwiti ni 2.1K. Ya Nabenta tena. Kino wewe. Ya Nabenta, ya Anabenta, ya Anabenta ni 2.3K. Tukiwa watu 5.5K, hata kila mtu atume 50 bob. Hata kila mtu atume 50 bob. Hey, hey, hata kila mtu atume 50 bob. Ndio.
Hesabu. Hii ni hesabu.
Hey, Kioi. That's hesabu mtu wangu. That's 270K. Sacrifice. Sacrifice uwape this 30K once leo. Jioni tuingie live wote tumalize mchango by Sato, cause the more wanakuja the more watu. Muna joke na celebrity. Hapa TikTok kuna celebrities wakikuja ni kufinish kumalo. Ni watu hamjui celebrities TikTok. Haya ndio hiyo. Kumbe sisi ni vidudu. Haya, Peter kamwambia na sasa si unilipe hawa watu wengine 10K each. 10K we? Sikia hii. Na sasa si ulipe hawa watu wengine 10K each, wako 3 at least. Wakuje na watu wao. We do this mchango leo up to Sato na pesa itajaa. Tuendelee. Haya, kijana wa Kimasai. Today is the day. Unaona venye amechemusha. Hey, leo ndo ile siku. Today is the day. Saa 1 ya Kenya, saa ngapi kwenyu? Ni saa 1 ya Kenya alimwambia. Karibu amwambie ni saa 1 ya Kenya na ripoti ni kuwa utawala. I've talked to Akina Don. Peter never talked to me, I swear. He has never called me. Kama kuna evidence amenicall, aniambie. Cindy Mwiti Anabenta wote wakuwa kwa live. Cindy! Mimi Peter Kioi nipigia walai. Cindy Mwiti Anabenta wote wakuwa kwa live. Haya, ndo hii sasa evidence. Mulisema Don Wanga niko na kimbelembele. Kino nyinyi. Nimepea Mwiti 5K na Githaiga 5K. Munaona? Kama munaona mseme yes. Nimepea Mwiti 5K na Githaiga 5K. Mwiti na Githaiga tunataka 5K back. Mumona? Nimepea Mwiti 5K na Githaiga 5K. Sio mimi ndo nimesema, ni Peter Kioi. Ndo huyo hapa. Wacha niangalie guest. Sijui kama Mwiti na Githaiga yuko hapa hivi kabla tuendelee. Hawako. Share live to Mwiti na Githaiga. Waambie wakuja hapa tunataka 5K. Okay. Haya. Na jina yangu imetumika. Don anasema umekuwa live yake but watu si wengi. Nilisema wapi? Where? Where? Kwa hivyo live yangu ndo mnachukuanga haina watu wengi. Ndio maana mnaniambianga sinanga nyota. Nimewapata leo. Anyway, ni God. Yes, amesema anatafuta watu wake atarudi baadaye, so niko standby. Peter anakujanga kunyemelea hapa hivi. Today is the day. Today is the day. Sasa saa 1 ya Kenya ni saa ngapi? Kwa I think hii tulikuwa tushasoma. Ni hiyo. Ni hiyo. Si mulisema mnataka evidence. Ama mko na shida nyingine tena? Nimeonyesha paka evidence ya M-Pesa.
Umesema hata tukitoa 50.
Nimeonyesha paka evidence ya M-Pesa. Hata tukitoa 50-50. Na alikataa akasema kwa live ya Chicha. Guys, share this live to Chicha pia. Keep on sharing this live na Mwiti pia. Alikataa. No, Raf yuko hapa ni witness. Huyu ni Raf Muli.
Ya, niko hapa.
Si alikataa kwa si alipita alisema that was not him communicating to the lady.
Yes, alisema si yeye uoneshe namba. Yeah, that's what he said.
Yeah, namba tumuonyesha atajudge. I think wewe bado ulikuwa unakula kamote. And hii evidence ya pesa. Transaction ya pesa yenye alitumiwa. Hii ni namba Peter Kioi, inajulikana vizuri ndio hii. Umeona Raf?
Yeah, I can see it. I can see it.
Umeona? Hata hiyo code unaweza confirm, kuna venye hiyo code inaweza tumika kuconfirm ujue it's legit.
Yeah, nimeona.
Mimi nakanga evidence kwa karatasi. Na akikuja hapa deny sasa tutamtolea evidence ingine moto kabisa yenye atatoroka. Haya. Bribri, unaona kitu mama anafanya? Bribri, hebu kuja hapa. Bribri, unaona shida yenye tumeka kwa huyu mama Bribri. Bribri kuja hapa. Wapi Bribri? With Kai nya, with Kai. So guys, I want Githaiga hapa hivi na Mwiti. Keep on sharing this live to Githaiga and Mwiti. So Peter Kioi, kabla mchukue mic, I want to tell you this, Peter Kioi. Bro, mi najua trick zako. Trick zako najua, I've been with you mara mbili nikijaribu kukuokoa kwa polisi. Unaelewa? I know what you've been doing with the police. But I want to tell you this, Peter Kioi, nataka kukupatia example ya Madheri. Kulikuwa na mwizi fulani alikuwa anaitwa Madheri, sijui Madheri Madhari wa Kakia Ngoa. Huyu jamaa alikuwa anakula na makarao mbaya sana. Same thing that you're doing, au watu wataona sasa unaharibia jina. Sayuni. Haya, chukueni mic. Napitia magumu mimi, nimechoka. Denge, alikuwa anaitwa Madhenge.
Don, Nyarabandu wanasema up.
Nimeingia.
Wewe, nimepigiwa simu Dragon. Dragon sijui ameenda wapi. Nimepigiwa simu Dragon, kuna mtu natumia namba yako. Your case now is also being taken seriously. Msipandishe tu watu wenye watu wajulikane hapa hivi.
Waziri wetu mkuu wa zamani.
Don, sasa
Tayari nilikuwa ofisini kwa hiyo kazi, hata
Poa sana.
uko poa?
nilikuwa shati, nilikuwa naenda Ukambani
Niko poa.
Mi nimesema tu up juu nimeona kwa hizo nini messages zenye ulikuwa unashare hizo screenshot, kuna mali nimeona M-Pesa message ya somebody Emmanuel Wairimu.
Religious extremism ile ambayo inatuletea hasara kama ile tulipata kule Shakahola, lazima tuzuie. Vijana wetu wanahangaishwa,
Sasa nani nataka kusikize mute ama nataka kukusikiza wewe?
being terrorized kule kwa social media na mambo machafu.
Sio mute one side kukusikize. Narabani. So reduce nini TV tukusikize wewe.
Sawa, nisha mute. So kitu nilikuwa nauliza Nyakwar, anaitwa Nyawat. Kuna nini hizi namba unaweza confirm kama ni hizo namba 0785 14 05 na 04.
Nyabar confirm.
0785 hiyo namba ilikuwa ijakamilika.
Audrey nitakuleta.
07 0785 14 05 04
Ndio alikuwa anatumia.
ni hiyo. Aya, na kuna hii namba 07
Sio ona. Nyabar, screenshot. Screenshot hiyo namba vizuri utume nionyeshe watu wa confirm. Just ni screenshot tu na simu touch, alafu tume.
na
But sasa hii imechange profile.
kuna hii namba ya
Okay. Okay.
wacha ni, alafu kuna hii ya 0746 94 59 13. Ukituma M-Pesa nini pesa kwa M-Pesa inaleta Emmanuel Wairimu.
Hiyo sikutumia. Hii ingine alikuwa amenitumia mwisho ni 0717.
Oh, sawa. Hii ya 85.
Ni hiyo, alafu ile alitumia ni 717283829, but hiyo, but sasa sikutuma.
Sawa. So juzi tulikuwa kwa nini platform ya Gigi na hiyo number the same same person ili happen kwa pia kwamba mtu akiwa mahali akichangiwa pesa, ukishachangiwa hivi anakuja inbox yako anatumia profile picture ya mtu yoyote. So kama hapo kwa Gigi kuna mwenye alikuwa amechangiwa, huyo mtu akaenda kwa inbox ya huyo dem akatumia profile ya Gigi akamwambia mimi ni Gigi, umekuwa kwa platform yangu umechangiwa pesa fulani fulani, sasa yani anataka sasa mgawane. So huyo demu akiwa hapa na raise hiyo issue, kuna demu mwingine akakuja hapo.
Ai.
Venye alikuja hapo akasema huyo mtu huyo Emmanuel kwa platform nisema hapa kwa Don, mtu achangiwa hapa kwa Don, atatoka hapa aende kwa inbox ya huyo mtu atumie profile picture ya Don akuko nini akuchanganya umtumie hiyo pesa. Sasa kuna dem mwenye alifanyia hivyo, huyo dem akamtumia pesa na akarealize tu ni conman after ametuma, na alienda paka Buruburu police station akashtaki hiyo kesi na walienda paka kwa M-Pesa nini Safaricom wakablock huyo mtu hakuweza kutoa hiyo pesa mpaka ikawa kesi ikaenda Buruburu, wakafuatilia ndio huyo mtu akarudisha hiyo pesa, hata alikuwa ameshikwa.
Lakini hii issue ni tofauti na hii.
So huyo mtu
Hii Peter Kioi namba yake ipo kabisa, namba ipo.
ndio nakuambia kuna hii ndio na hii yenye nakuambia namba ya 0785.
Hiyo ni profile. Hii ni mtu calls kabisa na message.
Si kuna hiyo namba 85 yenye nimekusomea? Hiyo namba ilikuwa hata ukiita hapa Gigi, Gigi atakuambia.
Host, unajua mimi hata sielewi. Unajua mimi ndo sishikanisha ama
No, hebu niwaulize, mnataka kusema I don't, mnataka kusema huyo tena hakuwa Peter?
Ni
Ndio nachotaka
mi haki si understand.
Peter, tusha confirm.
kushangaa kama una divert.
Peter, kuna Peter, namba zilikuwa mbili.
Eh?
Ni Peter Kioi.
Kumbuka alimesejiwa na namba mbili.
Kuna namba ziko mbili.
No, Nyalaba.
Hii namba ndio yes.
Nyalaba ukiongea hivyo kama una divert.
Kuna hii namba
Yaani hapa issue iliyoko hapo ni ya Peter kwanza. Hiyo mtu alitumia profile kwa namba hiyo nyingine ni issue nyingine, topic nyingine.
ndio nasema hii.
Ana divert hiyo. Tusonge unini una divert hii story. Una confuse.
The Don. The Don, ujue inaweza kuwa ni mtu mmoja anacheza hii kipindi. So be careful. Be very careful. Yeah.
We Chicha, tumeonyesha evidence hapa yote, tumeonyesha paka M-Pesa messages, pesa yenye Peter alitumiwa, kila kitu. Na Peter alikuwa na deny sio yeye, ati sa deny Chicha. Sa akasema sio yeye. Na huyo mama ndio huyu.
Yeah, ila kwenye live ya Chicha alikataa, alisema si yeye, amlete evidence.
Nyabari, tafadhali fungua mic watu wakuone. Sio yeye. Nyabar, fungua mic, fungua kamera, watu wakuone. Peter has made this lady just to cry yani. Kioi, utalaniwa bro. Oh, kitu mama anasema kabla uongee nani Nyabar. Kitu yenye mama ule lady mwenye anasema mwenye ako hapa hivi alikuwa hapa the same same number yenye Peter Kioi ametext alikuwa na text na huyu Nyabar is the same same number yenye inatumika kukoni watu mtu mwingine kwa Gigi. That is what that lady was saying. If I'm right.
Huyo mdemu alikuwa anasema the second number might have come to pretend to be Peter Kioi, but it was not Peter Kioi. It was the same same number. I was on Gigi Dollar's platform saying that it was Gigi Dollar, but not Gigi Dollar. So that's what the lady was trying to say. Like, the same same number inaenda kwa kila platform. Ikiingia mtu anataka msaidizi kama ni kwa Gigi, anakuja na text kama ni Gigi Dollar. So kwa Nyaba alikuwa kama ina ni Peter Kioi. That's what that lady was trying to make you guys understand. Hizo namba mbili, kuna moja ya ukweli ya picha na kuna nyingine ni ya uongo, ana pretend kwa picha, lakini somebody that is doing the same same thing to different platforms depending on which platform ako.
No. We, so hivi ndio huyu Mkenya mwenzetu amekoniwa na Mkenya mwenzetu ameko kwa shida. Na nani ako hapa mwenye alitumia QA 5200 ya mama? Anybody mwenye ako kwa hii live, kama ulitumia QA 5200 ya mama, hebu niambie. I hope it's not Anponi.
Don, watu wanasema audio, kwani audio hapa chini?
But Don, Hii ni unajua hii TikTok sasa, hii michezo inayofanyika si mizuri. Mtu yuko na shida alafu unaenda unamlipisha pesa eti tuna platform za watu kuchukua. Unajua kuna watu watakuwa na uhitaji na wana shida, watu wataogopa kuwasaidia kwa sababu mtu anatoa mchango willingly mwenyewe anaona amsaidie mtu. Kumbe hiyo pesa haimsaidii mtu, bali wanaenda tena kugawana nyuma ya tent. Watu mwelevuke. Kama mna matatizo nenda kwa watu legit, watu wenye platform ziko nyingi, msiendeke kwa Peter huyu. Mnachangiwa pesa afu mnaenda tena kugawana na mtu tena, afu anatangaza kabisa, mimi platform yangu siwezi kumsaidia mtu ana shida bila kunilipisha 15K. 15K jamani, hiyo ni charges ya kuchangishia mtu. Mungu anaona jamani, sio mnafanya hivyo.
Swali kabla mjaenda mbali. Don, umeka conversation. Wakati umeka conversation, kuna namba umezipitisha pale zenye ambazo Peter ameandika. Huyu msichana amekuja kukwambia katika ile namba amesoma, ameiona kwa hiyo conversation. Ndio alikuwa anataka uconfirm, is it the number?
Wacha nimlete. Anaitwa nani msichana?
Ule msichana amekuja akakwambia huyo mtu akiona anabadilisha profile picture.
Anaitwa Nyala nani sijui.
Kumwambia
Ungemsikia huyo msichana alikuwa na point.
Alikuwa amesema hiyo namba pia imekuwa ikicall mtu mwingine tena.
We msichana, tuma request.
Anaitwa Nyariba, ndo huyo hapo, huyo hapo.
Yeah, alikuwa anasema kitu legit.
Hebu msikizeni, ako na point.
Mi nilikuwa nawaambia hiyo namba imekuwa inatumika kupora nayo watu hapa kwa social media.
Wacha nimfollow.
Na hata kama ni Peter, either nini anasaitumia huyo mtu kupora pia watu, ni kama yani wako kwa
Hebu rudia, ni namba gani hiyo? Rudia, ni namba gani hiyo?
Hiyo conversation.
Rudia hiyo namba. Wacha ni
Wacha nikusomee hiyo namba. Hiyo namba ni 0785.
Nyabari, nitumie hiyo namba vizuri kwa hii nini niko nayo imeficha namba. Screenshot na hiyo namba, wacha nionyeshe, ndio hii hapa hivi.
Nimekutumia, but sahi sahi tu profile picture imechange. Profile picture.
Ameenda kuchange profile picture tena.
Hivyo ndio anafanya. Hivyo ndio anafanya. Huwa ana change hivyo.
Wacha nipige picha.
Umesikia sasa? Haya, nimeenda. Wajua hiyo udaku tunaifuatilia huko kwetu. Nani Don, kuwa makini kwa udaku wako.
07 0785 14 05 04.
Sasa we, mi sasa nimeshtuka na Peter Kioi. Honestly, nimeshtuka na Peter Kioi. Then there are so many things ina cross kwa mind yangu sasa. Ndio hiyo namba hii. Ndio hii.
Yeah, ndio hii namba. Hii namba anatumia kupora nayo watu wengi hapa. Kwa kila platform yenye unachangiwa, anakuja hapo mtu amechangiwa, anaenda inbox yake anampora pesa.
Na
Sasa saa hii nisema atakuja kupretend.
Ndio hii hapa hivi.
Atakuja kupretend, atakuja kupretend.
Amechange profile picture, wacha niwashow.
Yeah.
So unaona huyu ni Peter. Huyu ni Peter Kioi huyu.
Yes.
Hebu Nyambara atakuja kupretend nini?
Yani sasa niseme hata ukichangiwa hapa kwa Don, hata hiyo namba ata change profile picture, aeke picha ya Don. Alafu akuambie umekuwa kwa profile yangu, amekuchangia pesa fulani, tugawane.
Peter.
And the same number.
Yeah, hiyo namba nimewasomea, si ndio? Ndio yenye Don anawaonyesha hapo.
Sasa
hata ukiita Gigi atakuambia hii kesi imekuwa juzi kwa platform ya Gigi ya hiyo namba.
Lakini sio 100% the evidence inatoka kwa hiyo namba. Kuna some a lot of information inatoka kwa namba ya personally.
Ndio nasema huyo mtu
So
ndio nakwambia hiyo namba inaweza kuwa ni Peter Kioi.
No. Wait. No. No. Si ati inaweza kuwa ni Peter Kioi.
Ni Peter Kioi.
Guys, let us be intelligent. What is this?
Yes, Ni Peter Kioi, lakini
Ni Peter Kioi. Ona, kama Peter Kioi, ongoja kwanza, ongoja kwanza. Nyarabandu tulia. If it was not Peter Kioi, yes, okay. If it was not Peter Kioi, why was this money sent to Peter Kioi?
Why did he receive this
That is the
Kwani hakuna venye mtaweza
money?
point.
kama namba ni yake ama si yake?
Yeah.
Ehe.
Kwani kuna Safaricom unaweza
It is no, it is
Hiyo ni point.
confirm namba za nani?
Yeah.
Ona, wacha niwaambie kitu guys.
Ndio nasema huyu mtu ni Peter Kioi, manake pesa inatumwa kwa Peter.
Wacha nani?
Eh?
Tulia kwanza niwaambie kitu. Hizi ukora tunajua. Listen, tumelelewa penye kuna the biggest conmans, tunaelewa hizi vitu. Unaelewa? Honestly speaking, this is Peter Kioi. This is Peter Kioi. Because he will come and deny that that is not him. Unaelewa? But mbona amereceive pesa sasa kwa namba yake yenye kuna jina yake and he has not contradicted. Unaelewa? Hajakuja akasema hii pesa imetoka wapi, hakutafuta tu mama akasema pesa imetoka wapi. And he has gone ahead to say that ameconfirm amepata pesa. That is Peter Kioi. Guys, listen, there's something that is going on in this platform that is not good. And if we are not careful, kuna kitu inapiga piga kwa mind yangu ile nini, my heart is down, my head is spinning around. Ile story ya kuna ati message is edited.
Huyu jamaa ni mwizi professional.
Mwenye anasema message is edited, Gasia takataka we toka hapa. Mimi mwenyewe nimeconfirm guys. Kwani mlienda shule gani? Hii TikTok tutafute watu endo watu nini mpatiwe tenda ya nini ya kutafuta akili. Guys, go Google this code. This is an M-Pesa message. Hii ni code hapa. Nyinyi mlisoma shule gani? Hii ni code. Hii ni code ya M-Pesa. Angalia code hapa juu. TJL 7P 7 X J J alafu J alafu V. I've confirmed myself also. Sasa kama uelewi, shauri yako. Alafu tunataka kusapoti ujinga, honestly speaking. Yenye hii TikTok kuna ushetani inaendelea hapa. It's not normal. How some people reason in this platform is not normal.
Don, ndio kitu nilikuwa nakwambia, ni kama amekuwa anaibia watu wengi. Hiyo unaona hiyo M-Pesa message ni kwa Peter, ana chat na hii na anapeana the real number ndiyo anatumiwa pesa. So ni amekuwa na con watu wengi sana hapa TikTok. So hiyo ni namba na con nayo watu.
Sio ni kama sio rekebisha kauli, sio ni kama, ni anaibia watu.
Yeah.
Ukisema ni kama but like you are not sure. Huyu ni anaibia watu.
Yeah.
Kwa watu mfunguke macho.
Don, kuna audio.
Kuna watu tunahitaji kweli kusaidia mtu, lakini kwa design hii unajinyima mwenyewe. Si kwamba unasaidia mtu ni tajiri sana, ni ile unatoa upendo kwa mtu na yeye uweke smile kwa mtu, lakini mtu anakuja kuweka wizi. Sio vitu vizuri guys, sio vitu vizuri. Watu wana shida kweli, lakini kwa design hii watu wataogopa. Sio vizuri kabisa. Hadi naogopa.
Wait, ebu share this live to Collins akuja pata. Now I need Collins. Guys, everybody share this live to Kolo. Kai. No wonder.
No wonder what pia tuacha kutuacha tukiwa tuseme tunataka kusema.
No wonder. No wonder. Hebu share live na Collins.
Hebu wonder baadaye ndio tunataka kutuambia. Don, ati kuna audio. Wewe achana what kidogo, kuna audio.
Tulia. Tulia. Amuta ni dictate. Amuta ni dictate venye napeana evidence.
Mimi nauliza tu kama
This case is going to be reported. Kuna evidence yenye hatuwezi peana hapa kwanza. Auanga sipe mimi kuna venye wanga ninapeana evidence. Unaelewa? Yeah. Kuna venye napeananga evidence. Sasa tena kikata kuna itapatikana tu because this case is going forward. Hii hatuachili.
Na kama hiyo namba si yake na hiyo M-Pesa inaonyesha Peter Kioi, aligewa namba kwa kazi ipi? Aconfirm hiyo hela ilitumwa kutoka kwa huyo mama ni kwa kazi ipi?
Acha nikwambie. My girl. My girl ako wapi? Nipandishe my girl. Once watu wanasema sijui nipandishe my girl. Who is my girl? Ako wapi? Hapa kunaona tu Miss Greta. My girl atume request.
Niko na swali. Hiyo namba yenye
Dragon wacha nichukue, Nyarabandu wacha nichukue box yako.
mimi niko na swali. Kwa hivyo inamaanisha ile namba ingine yenye huyu msichana ametuambia, like huyu mtu anakuandikia Huyu mtu ambaye ni Peter, alafu sasa ukitaka kutuma pesa ndio anakupatia hiyo ya 40. Hiyo 074 ama
The Don.
Yes. I think so.
Nafungua aje kamera? Hebu acha nifungue.
Oh, nikuwacha nikuweke big screen. Uko na guest ya kutosha. Wacha niongee kama uko na watu wa kutosha kufungua kamera.
Sawa.
My heart is down, my head is spinning around. I left a little girl in Kingston Town.
Acha nikuoneshe. Acha nikuoneshe. Si unaona? 10,000. Wachana na hiyo. Aya.
Ni gani?
Ngoja niangalie kidogo tu ni Google hiyo jina alafu ni sawa. Hii 10,000 sijui kwa nini 15,000 haitoki.
Hey.
Aya, alafu na wacha nikuoneshe sasa text. Ndio hii. Ndio hii hapa hivi. Mwenyewe ameniambia nitumie isipotee, niko na deal smart kiasi, niko na conference call. Aya, nikakuja nikamtumia 25,000 mpaka wa leo tunabishana. Hivi sahi ya reply.
Hebu tuchanue story ni gani? Inahusika na Peter Kioi because naona
Hebu tuambie story vizuri, hii hapa tuelewi. Hebu tuambie alafu ndo tuonyeshe tafadhali, ndo tuelewe yake mama, ndo tukuelewe pale unatoka.
Okay, so nimemtumia 25,000. So the whole
tunaweza ona uso yako.
Niko shy.
No, don't be a shy girl.
Hakuna shida shida huko.
Sawa, kidogo nivae kitambaa alafu nifungue.
Okay.
'Cause we don't.
Inaitwa hesabu.
Kioi, oyo. Guy.
Nimeona K hapo, huenda ni kioo hiyo hiyo, nimeona K.
Hapana. Jesus Christ.
Deal ni gani? Si mtuchanue huku sasa.
Sawa, nakuja kidogo tu, kidogo tu nawaonyesha. Mi sijafurahia, manake mimi ni Masai kama yeye, alafu saizi watu wanashinda hapa wakisema comment section, Wamasai mmeanza kutuibia, but si hata si tunaibiwa wenyewe.
Kumbe ni manzia.
So this is what happened. Acha nisemange story juu mtasikia.
Na tungependa story tukikuona ndo tujue tunaongea na nani.
So niko na biashara eh?
Tukuone tufunga kitambaa tukuone ndo tujue tunaongea na nani.
Sawa.
Tunaweza kuwa tunaongea na AI na
Ni tilt aje kamera? Sasa mi najua kweli kutilt tena kamera.
enda uguze tu ile kitu ya venye uliguza ukatilt hivi utanini tu.
Aha. Haya, ndio hii.
Yeah.
Haya, ilikuwa hivi.
Okay. Yeah.
Tulikuwa alinipigia mwenyewe.
Yeah.
Mi ndio nilimpigia mara ya kwanza.
Nani? Nani? Nani?
Kioi, Peter Kioi. Nikampigia mara ya kwanza, nikamwambia that mi nataka marketing kwa biashara, ilikuwa nilipe Kalunda. This is not my main account, niko na main account ya kazi yenye niko na more followers, but nimekuja na hii. Akanambia mi naweza kukumarketia. Nikamwambia, akaniambia tutajoin live na yeye. Nikajoin live na yeye. Hatukuwahi join live na yeye. Akanambia that akienda live atanijoinisha live, alafu ndo tufanye marketing na yeye. Hivi na request hachukui. Akanambia mwanzo nitumie 5000. Nikamwambia hata 5000 kidogo kama utangoja live for 2 hours, because in our shop tunauza sana. So yeah, na vitu zetu ni za very good quality kwa sababu zina alafu tuna import from China, so they are basically cheap. This is not the account, eh?
Sawa, tuka agree na yeye. Nikamwambia in fact hata nakupatia 10,000 hata usinipatie nini. Nikamwambia sawa, okay sawa, hiyo hapo market. Siku ya pili akanipigia out of nowhere, akanambia that niko na deal poa, kuna account yenye mtu anauza na iko na very many followers, nipatie nitakuuzia. Nikamwambia sawa, utanilipisha ngapi? Akanambia 30K. Akanambia sawa, ndakupatia kwanza 15,000 na nipatie kwanza 15,000, alafu hiyo 15,000 nyingine utanipatia nikishanunua account. Nikamwambia sawa, nikamtumia 15,000. Akakuja siku nyingine, akakuja kwa nini yangu, akakuja kwa account yangu sasa personal. Akakuja akanipandisha dakika moja, akaniteremsha. Nimejoin tu hivi vile na join maybe live yako, alafu naona, alafu unanipandisha kidogo, akaniteremsha, akaniambia nishakufanyia marketing. Nikamwambia hiyo si account ya biashara, hiyo ni account yangu personal. Akaniambia mimi nishakufanyia marketing. Nikamwambia lakini nimekulipa 15,000 ya deposit ya nini, ya ile account ya followers. Akanambia sawa nakurudishia, sawa nakurudishia, sawa nakurudishia, sawa nakurudishia, hadi wa leo hajai nirudishie 15,000. Nimemtext saa hizi, nikampigia jioni saa hizi vile niliona ana trend juu ya wizi, akanambia hata nilishakufanyia marketing. Nikamwambia lakini marketing ilikuwa ile 10,000. Akaniambia hii 15,000 imeenda pia kwa marketing. Nikamwambia marketing wapi? I have 15.4 thousand followers. Hata mmoja haja increase. Mimi mwenyewe ndio najiincreasia kwa kwenda live. Sasa hataki story yangu tena. Hivyo ndio pesa yangu imeoga.
Tuonyeshe sasa hizo messages za pesa umemtumia.
Sawa.
Unstoppable, unstoppable, thank you so much for the live goal. Hey.
Na tilt camera, mimi sijui kutilt.
Tilti tu, tilti, tilti tu venye ulitilti hiyo ingine.
Aya, sawa. Aya, ndo hizi hizo text. Nilimwambia hapa hivi kindly in a few, I'll call you in a few. The reason why nilikuwa nataka marketing.
Tuonyeshe ya pesa.
Haya, sawa.
Na hizo zingine tuonyeshe tu ya pesa.
Haya, sawa.
Unstoppable, thank you.
Don, hizi do huyu dem alitumia Kioi zilikuwa ati afanye marketing.
Ya marketing ya nini?
Yeah. So ulimtumia pesa ngapi ya kwanza? Hebu tuone. Ulimtumia 10,000,
Nilimtumia 25,000 yote.
10,000 na 5,000,
No, 10,000 na 15,000.
25,000.
Yes.
Na namba, soma hiyo namba, namba yenye ulimtumia ni namba gani? Na kila nafanyanga nini hizi pesa shwari?
Hii hapa.
Okay. Same same namba ametumia pia na Nyarobar.
Hiyo.
Alafu mnataka kuniambia usio Kioi alikuwa na Nyarbar comment section.
Hii hapa hivi.
Boom shakala. Alafu mnataka kuniambia sio Kioi alikuwa na text Nyarbar. Mkio utakufa vibaya walai.
So ndio naambia tu hawa watu wenye wana nini, hawa watu wenye wanasema ni si real, amenicon pia. Kwa hivyo mchungane na pesa zenu, kwa sababu sasa mimi nitakujaje kuambia mnilipe? Hakuna vile nitawaambia, pesa yangu imeoga tu hivyo.
Na Girl Kenya, what was the agreement kabla umtumie hii pesa kufanyia marketing?
Nimtumie 15K, nimtumie ndio hii hata ingine, ndio hii 7K ingine, na bado nikamtumia 7K tena, ndio hii ingine.
Unajua penye inanishangaza how you kept on sending him money na hata marketing haukuwahi fanyiwa.
Wacha nikuoneshe manipulation penye iko, wacha nikuoneshe penye manipulation
Ama ni uchawi, ama ni uchawi.
Yeah, because I need to understand how you
iko. Hapa ndo
Tunasemanga tu, oh,
kept
manipulation iko, hapa ndo manipulation iko.
tunasemanga tu. Ama ni uchawi.
Itapotea, iko na deal smart. Hii itakusaidia, hautaitaka anyone to boost again, because nilikuwa nimemwambia huwa ninalipia boosting na inanikula pesa hivi hapa hivi. So of course I wanted to kuna hivyo unaona sasa vile anasema, should I release him cause I wanted to buy that account, it's cheap. So anyway, Ehe, hivyo.
So hiyo ni account alikuwa kupatie. Na wewe vile account haikufika, how come uliendeleanga kutumia Peter do?
No, sikuwahi tuma tena. That was the last time yenye nilituma hiyo 15,000 deposit.
So how much did you send him before hiyo siku alikupandisha kidogo akakudrop?
I had sent him already all the money.
So he kept manipulating you na wewe ulishinda kutuma pesa.
Juu sasa si ananiambia that ataniuzia account.
Hadi mpaka nimeshtuka yani leo nimeamini yani. Na kutoka hiyo siku sasa hakucommunicate na wewe hata?
Ana communicate lakini ananiambia tu ngoja, ndio hiyo hapa hivi ananiambia ngoja. Ndio hii sasa nimemwambia I honestly pity the person mwenye atakupatia job. It's a total son. Okay, nikamwachia hizo zingine, nikamwambia basi tuma 10K. I need money urgently tafadhali because I need to pay my employees. Don't market me again. I don't want to be associated with you. For the money, wacha nikubali umeniosha. I never knew you are a con.
Akasema nini?
Haja reply.
Ni kama
Can you call him? Hebu mcall kama uko hapo, hebu mcall.
Ako hapa na studio hawezi chukua.
Ako hapa.
So msikubali kuoshwa, msiseme ni uongo, ni ukweli, muache kutuma pesa yenyu. Inaweza shuka sasa.
Asante.
Haya.
Pole yake.
It's okay. It's okay, haina shida, atalipia hapa hapa duniani tu, hapa hapa hivi. Tunatafuta wengine pesa yetu, tunalala hatulali, tunatafuta pesa, huu unakuja unatukon. Hakuna shida.
Hata nimeshindwa kuongea.
Na mimi nikuja na evidence.
Leta, kuja nayo.
I'm a victim too.
Unstoppable, unstoppable. Kuja tu tuonyeshe, wewe uko hapa ni tuonyeshe evidence.
The Don King.
Onyesha big screen ndio hii. Ndio hiyo big screen.
I'm a victim too. Aya, wacha nitafute simu yangu. Mimi nilikoniwa 18,000. Thank you.
With the same same person.
Hizi pesa
Yes.
Hey, aya atasa.
Ah, sasa.
Ati atasa. Hizi pesa anazifanyanga nini?
Unstoppable ni wewe.
Nyie mmeshaambiwa mtu anakaa BNB. Sasa hela anafanyia nini?
Yeah,
Analipia BNB.
pia mimi.
What?
Yeye, ni yeye.
Huyo ni huyu mwenye alinitumia live goal Unstoppable na asemi.
Yeah, na ako na viatu za red kwa profile.
Acha nike.
Ni yeye.
Hebu acha niangalie, acha nike ya Mimami kwanza big screen. Unstoppable mimi simuoni. Unstoppable, tuma request tena kama uko hapa. Tampandisha kutuma request. Kuna hata by the way msijali, kuna kitu inaenda kufanyika. Kuna justice inaenda kupatikana, msijali. Tukingoja ya Mimami alete evidence.
We, mambo ni mengi.
Mr. One sasa.
Sasa mimi nilidanganywa ati bibi yake ni mgonjwa na ako hali mahututi hospitali. Nimkopeshe pesa nitarudishiwa. Nikienda kuitisha back, aliniambia hata yeye alikoniwa, kumbe bibi hakukuwa mgonjwa. So we were both of us conned.
Bibi mgani?
Atasa, atasa, atasa.
Bibi mgani?
Bibi yake Kate.
Kate yuko hapa. Wacha nipandishe Kate. Kate yuko hapa.
So we were both conned by Kate.
Walai Peter anaenda kukufa hii wiki, siwadanganya.
Kate nikupandishe.
Oh, Don,
Kate nikupandishe. Hey.
Don, unaona hiyo ndo mchezo alifanyia Dragon.
Yes, Unstoppable.
Hiyo ndo mchezo alifanyia Dragon pia.
Eh.
Anakuibia, alafu anakuambia hata yeye ameibiwa.
I was like, what? Unstoppable, thank you for the live goal. Ya mami tunangoja evidence screenshot. Green screen.
Screenshot ya tukiongea na Peter, wacha niitafute.
Alafu na pesa pia.
Aya. Unaona kama naweza danganya?
No, mmoja sisi tunapenda mmoja kwa platform yangu na mimi siku hizi naitwanga Mr Evidence.
Yeah.
Keta amesema hataki kupanda, amecomment hapa hataki kupanda. Keta tu anasema ulikuwa Peter sijui 18K. Hatukuwa mgonjwa.
Okay.
Sai sasa na believe zile stori za Kate.
Yes, ndio hii inaonyeshwa hapa Kate. Ndio hii inaonyeshwa, amesema Peter amesema tulimcon, evidence inaonyeshwa hapa kwa karatasi. Ati Peter anasema ulimcon huku kwa mgonjwa na ulikuwa unataka 18K. Ndio evidence hapa, wewe mimi mwenye kwa big screen. Nikupandishe. Nikupandishe. Mmoja izipanda kama hajatuma request. Tuma request nikupandishe Kate.
Saa nyingine hata Kate alikuwa hajui hilo swala, ni Peter mwenyewe ka create katunga zake au kaona hiyo ndio jinsi ya kutaka kupata hela kwa Yami.
Dr. Lia sasa. Nimeona Dr. Lia pale, wacheni nisalimie daktari kidogo. How are you Dr. Lia? Mkisikia nikiitisha jina Dr. Lia mnajua Dr. Lia pia ni nani? Alafu tunaendelea. Karibu katika meza ya mbele Dr. Lia. Tuko na njugu karanga na chai. Confirmed 18,000 sent to Peter. So ndio hiyo. Ndio hiyo namba ya M-Pesa ndio hiyo. Mazee Peter, Peter samekuanga Peter ni sonko. Kai. Hey.
Inaonekana?
Inaonekana tumeona.
Don't even disturb yourself now. Na kuna mali penye uko nayo penye alikuwa anasema Kate alimcon ama alikwambia via mouth to mouth.
Aliniambia via mouth, but niko na messages tukiongea.
Hebu onyesha hiyo messages Kate pia aone mwende. Kate yuko hapa hivi. Achana hiyo ya mouth to mouth, hakuna evidence. Hiyo ya nini ndiko na evidence.
But nilikuwa na my friend alikuwa ananirekodia tukiongea. Sijui kama ako hapa.
Kaji, leta. Kwanza hizo ndo napenda kabisa. Hizo record.
Kuna friend yangu anaitwa Njoki mama watoto. Alikuwa ananirekodia sana tukiongea. So sijui kama ako hapa.
Njoki mama watoto. Hiyo ndio TikTok name.
Yeah, hiyo ndio TikTok name.
Watoto wa Njoki mushare live kwa mama akuje.
Hapana, ni dem tu anajitanga tu hivyo.
Oh.
Njoki.
Oh. Njoki mama watoto.
But wacha nitafute hizo messages, but alinishukuru. But alinishukuru sana hapa hivi ni venye nilimtumia do. Unaona? Thank you. God bless you. Okay, na mimi nikamwambia we must be here. Okay, hizo ni story, call shortly. Sasa hizi ni siku zenye alikuwa anatuambia atajiua. Yeah.
Nani kujiua mwizi?
Yeah, alikuwa karibu kujimaliza. So
Sasa huyu si bora ajiue aende ya hela kabisa.
Umesikia, umeona hapo amesema hataki kuishi tena. Anyway, Kioi amesha master the way of getting money from TikTokers na kuwaibia na uongo nyingi, which is not good. Well,
Yami mami.
Yes.
Nimepigiwa simu ingine tena kutoka all the way from the United States US. Peter Kioi alikuwa mwingine kutoka Seattle.
DCIO Alinikopa pesa. So stop there chanting ati nilimtumia willingly.
No, achana na DCIO. DCIO umejua pia ni same group.
I sent the money willingly. In fact, nilikuwa very stressed kwa sababu aliniomba hiyo pesa nikiwa kazi.
You're wasting your time, Yami Mami.
Njoki mama watoto can come here na nilikuwa job.
Yami Mami. Yami Mami, tulia. You're wasting your time kwa address DCIO.
Okay.
We tulia. Nimetupigiwa simu tena, kuna demu mwingine kutoka Seattle. Natumiwa evidence kwa karatasi. Wacha niende WhatsApp niangalie kamisha kuja. Kuna demu mwingine tena kutoka Seattle. We Saruni, gai. Wacha niangalie.
Alinikopa pesa na nikamkopesha. So nikienda kumuitisha back aliniambia tumekoniwa both of us. Na it was good. Kama tumekoniwa. Hey, yeah.
So that's the term anatumia. Akishafanyiwa kitu anasema tumeoshwa sisi wote.
Yeah.
Hapeani solution. Juu mmeoshwa wote, hapeani solution.
So anasema tumekoniwa wote.
Yeah.
Huyo ni mwizi.
Na sasa mwenye amewakon si ni yeye ulitumia pesa, so ni yeye ndiye anakuo. Si huyo mwenye mulitumia alikuwa anaombea
Alafu
Unakoniwa aje na bibi yako?
pesa. Yeah.
Unakoniwa aje na bibi yako?
Lakini mimi niko na swali. How is he able to identify our mavictims wake? Huwa anawapata aje? Like anakanga kwa platform anawasoma ama mnapatikananga aje?
Hiyo kitu ni ngumu. Juu sasa kama sijaipatana naye na akaniosha.
Huyu mtu ako na madawa na anajuaje?
You know, ule girl amesema
Anajua mtu ako na do?
Yule girl alisema he approached him for promotion.
Mtu ako na pesa ndio akuje kumcon.
Nyaba yaye ilikuwa tu the point where
Lakini Dragon, hiyo yako inakaa ni kama wewe nawe ulikudragiwa by the way. Hiyo yako ulikunywa dawa.
Haya. Haya, kuna chai, kuna ingine inakuja tena. Huyu anasema anataka kuchukua time yake, anaweza kuja baadaye. Na tena Kioi alimcon, amesema tu amesema amenipatia kionjo tena. Wacha nionyeshe hii kionjo. Alafu anakuja na zingine all the way from Seattle. Ndio hii hapa hivi. Hey, Amerotect joka. Hey.
Tunaenda Siaro. Siaro tunakuja. Network koma. Haya, ya Siaro ndio hii hapa hivi. Anakuja anasema kwanza yake ndio bombshell noma sana. Anasema Don kitu mwenye discuss hapo atakuna yangu ndio bombshell noma. Akasema anza na hii kwanza, alafu anakuja kupeana messages. Ndio hii transfer 79 USD to Peter, kwani isi mengi kwaje? Peter Saruni Kioi.
The same phone number.
Peter Saruni. Mumeona namba, si ndio? Yani mi hata sijaona namba, mko na macho sharp nyinyi wadaku walai. Namba ndo hii. Yeah, so amesema Don kitu mna discuss hapo, hiyo ni uchungulo. Amesema sasa hata yeye ndo ako na kitu, yeye ndo ako na bombshell. Ako job. Amesema ameona akashtuka. Ako job.
How much, Donny? 70 what?
Amesema ametuma for one of it, kuna mingi $79. Hiyo ni around 10,000.
Mama.
Hiyo ni around 10,000.
Okay, let's go back to Nyabara.
Muskiz.
Ni saa 8 mchana. But my eyes just, macho yangu iko sensitive. Hii side moja niko na paralysis. So meet the one, I think nilikuwa nimeshaongea at least 3 or 4 times. Sasa this will be my fifth time. Nilikuja Caribbean 2021 April, May, wakati COVID ilikuwa imefunguka. So kuna reasons huko nyuma kwa sababu ile ilibidi nikuje, nilikuwa nimeambia Don, but sikuwa nataka kufocus on hiyo sana why I had to come. But nilikuja na project zile zilikuwa zinafanyia USAID, a health project ilikuwa inafundiwa na USAID. So sababu ni contract inakuwa renewed every year, hatukuwa tume anticipate that zitakuwa closed. So February, around February, ile wakati USAID programs zilikuwa zinafunga, tukaambiwa pia yetu potentially inaweza ikakuwa inafungwa. Then tukakaa March, ikafungwa mwisho wa March, tukaambiwa with finality, sababu ilikuwa inafanya health na justice, youth justice. So March tukaambiwa US government imedecide hata hiyo inaenda, so tukafunga. And ile swali nilikuwa ninaulizwa ni wakati tulifunga, kwa nini sikurudi and kama sikuwa na savings. So kwa nini sikurudi? Kwanza ni sababu niko na mtoto yuko form 4 saa hii, so anaenda kufanya mtihani. She's 15 years, anaenda kufanya mtihani. So nikirudi na yeye inamaanisha anaenda kuanza sort of Kenya fresh na kurudi, either arudi klasi moja nyuma or whatever. But here nikikaa na yeye, number one, amalize shule ni free, so sina cost ya shule. So kile nafanya ni kumpeleka tu shule alafu na kununua textbook na lunch. So na amebakisha mwaka moja afanye mtihani, so sikuwa naona haja ya kumtoa kutoka kurudi na yeye haraka. Then number two, tuko na program ile ilikuwa inasaidia watu kutafuta kazi.
Kuna watu wenye wanasema sijui 15 years form 4. Unaweza leta mtoto aoevie tu kama mtoto yuko hapo pia. Paulina mdaku mkubwa pia yuko hapo anauliza.
Yuko shule ni Ni saa 8 yuko shule
Mtoto wake, ye huleta mtoto wake, ye huleta mtoto wake hapa.
Last time ulimuona Chelsea?
Tumemwona mara tatu. Wanauliza ati mbona 15 years na form 4?
Ya 15 years yuko form 4, shule inaenda mpaka form 5, atamaliza.
So hapo watu wanasema ati 15 years hakuwezi kuwa form 4.
Yuko form 4, atamaliza akiwa 16.
Oh.
Atamaliza akiwa 16 juu anaenda mpaka form 5, which is next year.
So that hiyo ndio one of the reasons. The second reason ni sababu tu so kulikuwa some support tulikuwa tumepewa ya kutafuta kazi na the other organizations in the region. So hiyo pia tulikuwa tunafanya, tumetuma CVs, tulikuwa na hiyo support ya kuwa recommended to other organizations. Kama mimi sahi nimeshafanya interviews tatu, nimeshafanya nne. Moja walishanijibu, but hiyo moja iko walikuwa wanataka mtu wa kutoka ule a national, a CARICOM national. So hiyo sasa hiyo imeenda, but at least nimeshafanya tatu zingine, two of them nilifika final. Moja wanafanya police background check both Kenya na watafanya police background check hapa. So tuko na hiyo support. So kupata kazi is an option that's there on the table. So nili opt pia kukaa so that ni pursue hiyo. Then the other reason why nili opt kukaa, the other reason, the question ile nilipata the last time was about savings. So around the same time my dad alikufa. My dad had been sick for like 7 years. So one of my major bills ile nilikuwa ninalipa ni my dad, sababu alikuwa in hospice for the past 7 years. So alikufa on April
Take them straight to the point. Hawa watu wa TikTok they are very impatient. Take them straight to the point.
Yeah, so alikufa 25th, so that's where I used my savings, hospital bills na matanga. So I just got my savings na nikalipa hiyo. I'll figure things out by myself. So right now pale nimefika is nilikuwa natafuta support just to get the work permit peke yake. Sababu nikishapata hiyo work permit nimejua naweza kupata job. Sahi ninafanya job, but it's not legal because work permit yangu ili expire kabla ile work permit tulikuja nayo ili expire kabla sijapata contract. So nilikuwa nataka kutafuta work permit so that I can apply and pay for it. Hata nikipata job kama hiyo job ninafanya, nina have kuifanya illegally. So nikipata I can still get a good job that's paying well. But again, my stay here was tied to the work permit. So nikikaa sana, my visa ina expire 30th October. So nikikaa sana past hiyo visa expire na sijapata work permit, it's like I have no choice but to start packing. The other thing ile nilikuwa ninaangalia cost ya ndege kurudi na cost ya kukaa kulipia work permit. Being sure nitapata hizo job, at least one job in the next couple of months, was kurudi was more expensive than getting the work permit. So I opted to come out and ask for help. Nilikuwa ninaongea na Don for the past 2 months to just see how we can figure out kama kuna mtu anaweza kanisaidia. So that's the reason why I'm where I am now.
Kuna rafiki yangu anauliza, where are you? Where are you? Where are you? Where are you?
Amesema kwa Caribbean.
Caribbean.
Wacha aseme mwenyewe. Alisema ako St. Lucia, St. Lucia nini?
Mimi na swali.
Inaitwa Caribbean.
Naweza uliza swali?
Yes,
Uliza, uliza.
Kama itakuwa personal. Ona hiyo permit kabla ya expire, kwani hajai save?
No, uliza tu.
Hakuwa na save kabla ya expire, hakuwa anajua kama ita expire ataitisha atataka na pesa.
No, before, number one, before hatukuwa tunalipa work permit, but again nilikuwa nimesave, and like I said, ile savings nilikuwa nayo ndio nilitumia matanga ya my dad in May. Alizikwa on 5th of May. But even then niko pia na medical expenses zangu because I have a stroke.
Acha nipandishe. Odi, nitakuleta kiasi.
So normally part of it nilikuwa ninatumia for my medical expenses.
Kama nakupandisha.
So for me kile kitu important ni work permit.
Na mimi naweza chukua box yako kidogo, nitakuregesha.
Unaweza ambia wale wenye hawakukuwa, sisi wenye tulikuwa hapa tunajua. Unaweza ambia hao watu wengine wenye hawakukuwa ni pesa ngapi unahitaji? Juu kuna watu ambao hawajui.
Don, chukua box yangu.
Sawa. Awacha nichukue box yako Unstoppable.
Excuse me. I was on my break. I was on my break, eh? Na niko karibu kumaliza break yangu. Nilikuwa nawasikiliza sana. I think for now kitu tutafanya, number one, I would suggest watu wako Ulaya utujoin sisi watu wako nje. That's number one. Ujoin team majuu haraka, kwa sababu if tukingoja mpaka 30th na it's emergency, kama mtu anaweza toka 100 100 $100, I'm up for it with $100. Kwa hivyo hao watu wanaongea tu, we just kana maswali tutauliza baadaye, kutukana tutatukana baadaye, but I think the best thing is go for the solution. Saa zingine tukiwa Ulaya, we are away from home, we get problems, lakini hii kitu ni watu hawaelewangi watu wanya, na mimi kuna siku nataka tu nikuja hapa tuongee na watu wa Afrika shida za kukua outside the country, shida za kuwa outside the country and you are alone. Mimi karibu ni kufia Amerika hii, mimi karibu ni kufia Amerika, watoto wangu wahangaike. I can speak about it because I have overcome now. Kwa hivyo mtu akiongea akiwa nje ya Kenya anataka pesa, huyo mtu anataka pesa kusema kweli. Huwezi kukuja kuuliza pesa na uko nje ya Kenya. It's so hard. So kitu mimi nataka kusuggest is timu haraka tuingie kwa Don, you know us, unatujua Don, you understand us, unatujua, unatuelewa sisi Don.
Yeah, very true, very true.
Kwa hivyo unajua hata sisi tuko na mashida zetu huko, ni vile tutaki kusema. Watu wanakuja hapa wakikunywa pombe, mnafikiria hawa watu wako sawa. Watu hawako sawa. Hii pombe watu wanakunywanga America. Nobody in US, nobody Ulaya drinks crazy because these countries are awful. Hizi nchi ni mbaya, pombe ni rahisi kupata.
True. True.
Hizi nchi tu watu wanakufa. Nimeona Kenyans who are wako kwa streets, Kenyans, lakini tu sisi tunasemanga tu, lakini watu hakuna mtu anatusikianga.
That's true.
So there is, ukiona watu wako kwa TikTok na wanakunywa pombe, tap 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 tap, they have a problem man. Lakini watu wanaendelea tu kunyanyasa watu, watu wanaendelea, hata hakuna mtu anakujaga kuongea hapa mental. How are you doing guys in USA? Tutoe tu mashida zetu tuwaeleze. Hakuna. Nyinyi mnakujanga tu ni pesa. Tuulizeni vichwa zimefanya kazi vizuri aje. Wengine wetu tumekunywa madawa za watu wamegoroka, lakini tu we overcame. We overcame. Kwa hivyo huyo mama anataka msaada na tutamsaidia. Me am one of them. Mi niweke hapo, uniweke hapo kabisa. Kwa hivyo watu timu majuu, timu majuu tusaidie huyu mama. For one, tumsaidie apate hiyo, alafu tumfuatilie tuone anaendeleaje. Wacheni kupatia watu pesa na mkosa kufuatilia. Fuatilieni huyo mtu anaendeleaje. Pengine hata hana chakula, hana chakula. Ni hii Ulaya hii, mimi niko karibu kuretire Amerika, nitaenda bila kuangalia Amerika nyuma. I'm going, narudi nyumbani kulea kulima na kuchunga mbuzi na kondoo. Siwezi kukua mzee hapa Amerika, siwezi. Hata God anajua, hata God anajua, God anajua, God knows my heart.
That's true. That's true. That's true.
Kwa hivyo be careful na hao watu wanakuja wanakunywa pombe. Address, tafuteni hata madoctors huko Kenya, addressini, msaidie watu hao wanakunywa pombe kwa online. Pombe iko cheap America, lakini tunakimbilianga hapo. Mungu alinisaidia mimi sikukimbilia hapo. Mimi nilikuwa na psych medicine, psycho hizi za wale watu wanakuanga hapo na nini inaitwaje hiyo sio hospitali ya watu wameruka vichwa hii huko Kenya inaitwaje hiyo hospitali hiyo Mathare, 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 hiyo Mathare.
Mathare, Mathare.
Yes, mimi nilikuwa nakunywa za Mathare, lakini mama moja ndiye alinisaidianga akaniambia nitoke kwa hiyo madawa na mimi nikatoka. So I'm telling you, ukisikia mtu anakuwa, watu wa Ulaya wako na mashida, they don't wanna speak. I'm speaking because I've overcame, man. I've overcame. Kwa hivyo tusaidie huyo mama haraka iwezekanavyo.
Na mimi nimeshuka, nimeenda kwetu, nimeenda job.
Thank you so much, Pam.
Don, Don,
Thank you so much, Pam. That's my personal friend, namjua vizuri sana.
Don, naweza kuongea?
Ye kama ongea, chukua mic kama ndio maana hata nimekupandisha.
Ah, mimi nilikuwa nataka kuuliza huo mama, mimi niko Canada pia, na kwa sababu sitaki kuongea sana, mimi naweza taka kuja inbox yangu tuongee na yeye, nijue mahali yako exactly. Kama anaweza kuja inbox yangu tuongee na yeye, mimi niko Canada pia, naweza mshauri mambo.
Kama ulikuwa umeni text, there's a time you texted me on WhatsApp, ama?
Yeah.
Nampatia namba yako.
Don't nitumie namba yangu.
Kuna vitu naweza mshauri nayo.
Nampatia namba yako.
Haya, kuna vitu naweza mshauri, sitaki kuongea tu mambo mingi. Patie namba yangu.
Sawa sawa, nampatia, nampea kama.
Okay. Asante Don.
Ah, okay. Ndio maana nilikuwa nasema watu wa majuu ndio wataezana na hii kitu. That is a very good advice. That is what I've been crying for the longest time. Kwa sababu sisi tutakukon tu. Unaona kama sasa kio yashakukon. Sisi huku tu eh. Yes, daktari.
So what I wanted to say, can you hear me?
Yeah, I can hear you.
Yeah, so I've looked it up. I mean, it's really expensive. So she needs about $5,000 for each year she has to stay there. I mean, which is like how much? So 5,000 USD.
She said $2,700. That's what she said. I don't know.
Okay, no,
2,000, 2,880 just for one year.
okay, I don't know what website you're looking at, but according to the Caribbean, so for foreign nationals, they're saying you need EC, okay, oh, EC. So EC 5,000 is equivalent to 2,700 USDs.
7,500.
Okay, so
2,880.
2,000, yeah. I think, you know what, I mean, yeah, that wouldn't be too bad. So that's what the website says. And then you need to apply within at least the next 30 days if it expires on the 30th, because then you know what, you could have a notice of removal if your visa expires.
My paperwork is already in. It's just the payment that's pending.
Okay.
It's in and it was already approved. So once I get the payment, they're going to extend it for 14 days so that they can complete the process.
Okay. Okay. So if your paperwork is already in, then I think, we just need to, yeah, just talk about how we can help you because, yeah. So your currency is EC,
Eastern Caribbean dollars.
Eastern Caribbean dollars. So EC 5,000 is equivalent to 2,700, right?
It's 7,500, which is equivalent to 2,880. It's 2.7 to the dollar, or roughly 3.
Okay. Okay. All right. So, and then you apply to the Ministry of Labor and Affairs, but your legal papers are in. I think if that's, yeah.
Yeah, I have all that, and it's been approved. So I just need to go and pay, and then they request for an extension for it to be processed.
Okay. All right. Yeah. So, yeah, I mean, it's good to know just that amount and what we can do. I mean, we all get in trouble. And I like the lady who talked, the Don, before. I mean, there's
Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.